الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. لا أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أولئك على هدى من ربهم وأولئك المفلحين. اللهم اجعلنا من المفلحين، اللهم اجعلنا من المفلحين. السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ويرزق من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل من ربه والمؤمنون،
Masanja Kulindwa, Maalim Juma Mnubi, Maalim Hamudi Mnubi, Mzee Mnubi Hamudi, Bi Kitenge binti Kikumbi, Bi Shumbana binti Juma Mnubi, Bi Asia binti Juma Mnubi, Bi Rukia binti Hamudi Mnubi, Bi Hafsa binti Hamudi Mnubi, Bi Moza binti Hamudi Mnubi. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi hasanatihim wa in kanu musiiina fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wahfihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum. Allahumma naqqihim min al-khataaya kama yunqqa thawbu al-abyad min ad-danas wa abdilhum daran khayran min darihim wa ahlan khayran min ahlihim birahmatika ya arhamar rahimin. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر موتى المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، صغيرا كان أو كبيرا، ذكرا كان أو أنثى، واغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم ضياء والنور والفسحة والحبور والبهجة.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila jambo. Ndugu zetu wa Shadhili tunatambua uwepo wenu, ndugu zetu wa Shia tunatambua uwepo wenu pia. Tarika zote tunatambua kwamba zipo hapa na mambo yanaenda vizuri. Sasa tumkaribishe mwenyeji wetu, shekhe wetu wa wilaya, ili aweze kutoa shukurani na wale watoa huduma za chakula.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Wale watu wa maji tunaomba tuanzie kule, anzieni huku, alafu taratibu, ili mambo mengine yanaendelea na huku watu wananawa taratibu, bila fujo, bila ghasia. Ndugu zangu, hali haituruhusu kuongea mengi sana, hali ya hewa si nzuri. Tulikuwa tuna hamu kwamba kila shekhe aweze kusema hapa na aweze kuongea chochote kama ilivyo kawaida yetu, lakini tuniseme tunatambua uwepo wenu mashehe zetu wote, viongozi wetu wa taasisi zote, tunatambua uwepo wa Rais Al-Qadiria, Rais Murid Al-Qadiria, shekhe wetu Mzee Juma Maganga. Tunatambua uwepo wa shekhe wa taasisi ya Iswa, shekhe wa mkoa wa Tabora, Shekhe Ibrahim Tamimu. Tunatambua uwepo wa shekhe wa mkoa wa Shia na wajumbe wote uliokutana nao, shekhe wetu wa kata ya Chemchem ambaye ndio mwenyeji katika shughuli hii. Tunatambua uwepo wa Khalifatul Shadhilia katika mkoa wetu wa Tabora, Shekhe Hamudi Ali. Tunatambua uwepo wa viongozi wetu makhalifa kutoka Zanzibar pamoja na Dar es Salaam, na tunatambua wageni wetu wote. Tunakushukuruni wageni wote kwa kuweza kutufikia katika mji wetu huu wa Tabora. Tunakukaribisheni sana, tunasema karibuni sana, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kadiri tumeanza shughuli zetu leo, basi Mwenyezi Mungu ajalie tuzimalize kwa salama na amani. Mimi nataka nikutambulisheni tu kwamba hadhara hii tunaye mgeni ambaye tulimwalika. Yeye ndio mgeni wa heshima katika shughuli hii ya hauli ya mzee wetu, shekhe wetu, kiongozi wetu Shekhe Juma Mnubi, ambaye itakuwa si vizuri pamoja na hali ya hewa kuwa ni mbaya, nisiweze kumsimamisha na tukampa hata azungumze dakika 5 atusalimie, alafu kisha aweze kukaa na habari zingine ziendelee. Mgeni wetu hapa tunaye ni naibu meya wa manispaa hii ya Tabora, ndugu yetu, kijana wetu, mwenzetu Ustadh Nasir Mnenge. Huyu ndio mgeni wetu wa heshima katika hauli hii ambayo imefanyika kuanzia asubuhi mpaka sasa. Yeye atatoa salamu na atatupa neno dogo ili habari zingine ziweze kuendelea. Lakini vizuri basi, kabla hajatoa salamu, yeye hapa ni mgeni, pengine tumpe tu kwamba nini ambacho kilichokuwa kinaendelea hapa, na yeye akifahamu apate sehemu ya kusema kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kila mwaka katika uwanja huu unaoona na katika zawia hii ya Al-Qadiria ambayo inaitwa maarufu Zawia Kuu, huwa panafanyika shughuli hizi kila mwaka, panafanyika shughuli hizi, na walilahi alhamdu, wanakuja wageni mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kufanya mambo haya. Tunapozungumzia hauli, hauli ni kitu ambacho anafanyiwa au wanafanyiwa baadhi ya watu kwa kila mwaka. Maana ya hauli, haulu maana yake ni kupitiwa na mwaka. Hii ni lugha ya kitaalamu. Kwa kifikihi maana yake haulu ni kupitiwa na mwaka. Kwa hiyo kila mwaka ukipita, basi hufanyika hauli hii ya mzee wetu Sheikh Juma Mnubi. Na nimepata kusikia mashehe wengi wa tasawuf wanasema hauli hafanyiwi kila shekhe, wala hauli hafanyiwi kila mtu. Hauli ina watu maalum, wale ambao waliojitoa uhai wao na nguvu zao kwa ajili ya kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiwango kikubwa, ndio wanafanyiwa hauli. Sasa hauli hii ni ya mzee wetu na shekhe wetu Sheikh Juma Mnubi, shekhe ambaye amefanya kazi kubwa sana katika mji huu wa Tabora, shekhe ambaye amesimamisha tarika Al-Qadiria katika mji huu wa Tabora, shekhe ambaye amefungua mazawia mengi katika mji huu wa Tabora. Tarika imeshamiri kupitia mashehe wengi, lakini akiwemo mzee wetu huyu Shekhe Juma Mnubi. Na hii imeitwa kuwa zawia kuu kwa sababu mazawia mengi sana hapa Tabora yametokana na zawia hii, ndio maana ikaitwa zawia kuu. Ni sehemu maarufu sana katika mji wa Tabora. Hakuna mtu ambaye aliozaliwa Tabora hakosa kufahamu mahala hapa.
Kwa hiyo tunamfanyia hauli mzee huyu mahsus, tunamwombea dua kwa sababu kafanya kazi kubwa sana ya dini na kusambaza dini kupitia tarika hizi, na ndio maana leo tumewaona watu wa Tumbatu tunao hapa, wa Dar es Salaam tunao hapa na maeneo mengine. Hawakuja isipokuwa wanajua kwamba nini ambacho kilichokuwepo katika nyumba hii. Kwa hiyo hii ndio hadhara ambayo iliyokusanya. Na katika tarehe, katika historia inasemwa ya kwamba hapa hii zawia imeanzishwa miaka 70 huko nyuma imepita. Nimezaliwa 74. Kwa hiyo ina maana zawia hii imeanza kabla hata mimi sijazaliwa. Kwa hiyo ni zawia ambayo imeanzishwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio maana sasa mzee wetu anaweza kukumbukwa kwa jambo ambalo aliloliasisi. Na hawa ndugu zetu kutoka Tumbatu hao unawaona ni asili ya hii zawia, yaani haya mashrab, yaani mambo ambayo yanaendelea hapa ni mambo ambayo yana ilaka kutoka Zanzibar, na kimepita kipindi kirefu watu walikuwa hawajui habari hii, lakini tunaye kijana wetu Bwana Khalifa Mwinyi, yeye aliweza kuisaka hii zawia, akaitafuta kwa kipindi kirefu sana, akasafiri, akapiga maji kwenda huku na huku ili atafute asili ya hii zawia ni wapi, akaja kugundua kwamba asili yake ni huko. Ndio maana unawaona watu wa Tumbatu wako hapa, hapa ni kwao, na hili ni jambo lao, na hii ni zawia yao. Kwa hiyo inshallah, nataka nikupe tu kidogo ili ujue kwamba hapa tulipo ni wapi na nini ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo nikukaribishe kwa heshima na taadhima, usalimie na useme kwa uchache, lakini pia utusame wakati unasema maji yatakuwa yanagawiwa kutokana na hali ya hewa. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia uhai na pumzi ambayo tunayo kwa kitaifa. Lakini nitambua uwepo wa shehe wa wilaya Tabora mjini, lakini nitambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa dini, lakini nitambua uwepo wa viongozi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali nje ya mkoa wa Tabora. Kama ambavyo tumetambulishwa awali, mimi naitwa Mheshimiwa Nasir Mnyonde, ndiye naibu meya wa manispaa ya Tabora. Ninayo heshima kubwa sana kupata mwaliko huu kuungana nanyi ndugu zangu Waislamu katika shughuli hii adhimu, na namshukuru sana shehe wa wilaya kunipa walau uchambuzi wa kile ambacho kinaendelea katika shughuli hii. Binafsi niseme sisi kama serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatambua fika mchango mkubwa unaofanywa na taasisi mbalimbali za dini. Sisi kama serikali tunatambua kwamba taasisi za dini zina mchango mkubwa katika malezi ya vijana wetu. Leo tunaona tulipo tunaondoka katika jamii zetu tunatokana na malezi makubwa yanayofanywa kwenye madrasa zetu, tunatokana na malezi makubwa ambayo mashehe wetu wamekuwa wakiyatoa kupitia jamii zetu katika maeneo tunayoishi mbalimbali. Lakini pia tunatambua mchango wa taasisi za dini katika kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali za kiafya na kielimu zinaendelea kutoka katika jamii zinazozunguka. Serikali ya awamu ya sita inathamini na kutambua mchango ambao unaendelea kutolewa na taasisi zote za dini katika nchi ya Tanzania. Nichukue fursa hii kuwashukuru nyote ambao mmefika katika shughuli hii. Hakika mimi binafsi wakati nimealikwa kwenye shughuli hii sikuwa nimedhani kwamba kitakuwa kitu kikubwa kiasi hichi, sikuwa nimedhani hivyo. Lakini hakika nilipofika hapa nimepata mshtuko mkubwa sana, na hakika kuna jambo kubwa ambalo tumejifunza kupitia habari hii. Hapa tunaje Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika mimi nitoe shukrani za dhati kwa waandaaji wa shughuli hii, lakini tunaomba dua Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka na kuwastiri ili waendelee kufanyia shughuli za namna hii. Hakika sisi tutajifunza mengi kupitia wao. Mimi nisiwe na mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini niseme kwa niaba ya serikali tuko pamoja Na nawashukuru sana kwa mwaliko huu. Basi niendelee na shughuli hii, na mimi nitakuwa hapa mpaka
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi kwa nasaha zako nzuri fupi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri inshallah. Ndugu zangu, baada ya kuongea mgeni rasmi, huku tukiendelea na kugawa chakula kutokana na hali ya hewa, lakini ni vyema tu kwamba tukufahamisheni kwamba tulikuwa tunaye shehe wetu wa mkoa wa Mwanza ametoka Katavi, amepita, ilikuwa akwame hapa kwa ajili ya shughuli hizi za leo na za kesho, lakini amepita na kusalimia, ametuahidi kwamba kesho inshallah atakuja na ujumbe kutoka Mwanza mpaka jioni tutakuwa naye hapa. Kwa hiyo tunamshukuru kwa upendo wake na kufika hapa na ujumbe wake na kutusalimia. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kheri na safari yake ifanye kuwa nyepesi, afike Mwanza kwa salama na amani. Lakini tunao wajumbe ambao wao wameshuka hapa ambao inshallah kesho tutawafahamu vizuri, muda hauruhusu kuwatambulisha, lakini kesho tutawafahamu vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nirudishe maiki hii kwa msimamizi wetu ili aweze kutumalizia na tupate chakula, na baada ya sadaka hiyo inshallah dakika 2 zina.